Na waheshimiwa members of parliament na watu wa Kapkesosio, tusalimiane. Bwana asifiwe. Leo Rais, sio siku yangu tu. Yes.
So mimi nataka niwaambie hivi.
Naam, karibu tena mtazamaji wangu wa Kenya 54 News, na siku ya leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa tatu mwaka ni wa 2024, William Samoei Ruto amekuwa heckled tena kule sehemu za Bomet County ambako alikuwa ameenda kwenye ziara zake za kisiasa pamoja na kuzindua miradi tofauti, na kama vile ambavyo umeweza kuona kwenye hiyo video ambayo nimeweza kukuchezea hapo awali, inaonyeshana vile Wakenya ambao walikuwa wanampigia kelele yule gavana Hilary Barchok baada ya kupokea ile microphone na kuanza kuzungumza na wale Wakenya. Lakini wale Wakenya hawakumpea nafasi kwa sababu zile sauti ziliweza kupaa juu na kuzidi ile sauti ya yule gavana Barchok, na hapo ndipo William Samoei Ruto naye aliweza kuingilia na kuanza kuwatuliza wale Wakenya waache kumheko ama waache kuheko lile kongamano lake William Samoei Ruto, kwa sababu amewaambia kwamba kama wanaona kabisa yule kiongozi ambaye anawaongoza kwa sasa hawafai, basi wasubiri mpaka mwaka wa 2027 ndiposa waweze kumuondoa pale kwenye debe ama pale wanapopiga kura. Lakini hawa Wakenya hawajaweza kusikia vile ambavyo William Samoei Ruto alikuwa anawaambia, kwa sababu wameendelea tu kumpigia yule gavana Hilary Barchok makelele. Na mtazamaji wangu, William Samoei Ruto amekuwa na wakati mgumu kuzungumza na Wakenya kwa sababu ile siku ambayo alianza hizi ziara zake kule Rift Valley, kwa sababu alianza na kule Kericho, tuliona vile ambavyo wale Wakenya pia waliweza kumheko ama wale wananchi waliweza kumheko gavana kutoka kule sehemu za Kericho County mbele hata ya William Samoei Ruto pamoja na Rigathi Gachagua, na hili jambo limeweza kujirudia siku ya leo tena kule nyumbani kwao William Samoei Ruto, kule kwenye ngome yake ya kisiasa kule Rift Valley, Bomet, Kericho, huko kote na Eldoret ni sehemu ya William Samoei Ruto, lakini Wakenya wanaendelea kumkataa huku wakipiga kelele wakikataa wale viongozi wake William Samoei Ruto, na hivyo ndio imeweza kutendeka siku ya leo mtazamaji wangu. Na sio mara ya kwanza hawa Wakenya kutoka hapa Bomet wamekuwa wakilalamika kuhusiana na uongozi mbaya wa Hilary Barchok, kwa sababu wamekuwa wakifanya maandamano wakisema ya kwamba usalama uweze kudumishwa, kwa sababu watu wengi wanaendelea kuhofia maisha yao, wakipoteza maisha yao kutokana na lile kundi la bandits ambalo limekuwa likiwasumbua kule maeneo ya Bomet. Kwa hivyo mtazamaji wangu, William Samoei Ruto anaendelea kukumbana na wakati mgumu ndani ya uongozi wake. Na mtazamaji wangu, nakukumbusha kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa hizi ripoti ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.